Naam, ni wakati mwema kabisa, na leo ni Alhamisi ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2022. Karibu sana mwanasoka, mdau wetu wa soka, karibu hapa Amare Media tuzungumze kuhusu tetesi za soka barani Ulaya, na kama ilivyo ada, Alhamisi ya leo tunayo mengi mazuri ya kukushirikisha kuhusu soka la barani Ulaya na pengine ulimwenguni kwa ujumla. Tutajikita katika vilabu kama Newcastle United, Real Sociedad, Chelsea pale darajani, Manchester United, lakini pia Ajax Amsterdam huko Uholanzi, lakini pia hatutaacha kuweka miguu yetu kwa majogoo wa London, so wengine ni Liverpool. Tutaelekea kule Catalunya pia kuzungumza kuhusu Barcelona pale Nou Camp. Tutajikita pia West Ham United, Arsenal the Gunners wanaongoza ligi kuu ya soka barani Ulaya na zaidi Uingereza namaanisha. Haitoshi, tutaenda pia kutazama mabingwa wa zamani wa ligi ya Uingereza au mabingwa watetezi kwa sasa Manchester City, ambao bado sasa hali yao si njema sana. Aston Villa, Nottingham Forest, Everton na nyingine nyingi. Newcastle United wameweka rekodi ya club kutenga kitita cha euro 60 milioni kumnunua mshambuliaji wa Real Sociedad mwenye umri wa miaka 22 Alexander Isak, lakini the Magpies hatimaye wanaweza kulipa zaidi ya euro 60 kwa Isak. Chelsea, the Blues huenda ikamnunua mlinzi wa Manchester United na Uingereza Harry Maguire mwenye umri wa miaka 29 ikiwa hawataweza kumsajili mlinzi wa kati wa Ufaransa Wesley Fofana kutoka Leicester City. Ajax Amsterdam wanashikilia pauni milioni 84 kumnunua winga wa Brazil Antony ambaye amedhamiria kuhamia Manchester United. Wawakilishi wake wanasalia Uingereza kusaidia kufanikisha mpango huo. Antony aliwasilisha ombi la uhamisho Jumatano ili kufanikisha nia yake ya kuondoka rasmi. Liverpool wametoa ofa kwa Barcelona kumnunua kiungo wakati wa Uholanzi, si mwingine ni Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25. Hapo kuna mvutano sasa kati ya Manchester United na Liverpool. West Ham wamekuwa na ofa ya euro 50 milioni kwa kiungo wakati wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 24 iliyokataliwa na Lyon. Arsenal the Gunners haitarajii kumnunua Paqueta licha ya ripoti kwa wanamtaka. West Ham wamepewa nafasi ya kumsajili kiungo wakati wa Arsenal na Uingereza Ainsley Maitland-Niles mwenye umri wa miaka 24 katika wiki za mwisho za dirisha la uhamisho. Old Trafford, Manchester United wamefanya mazungumzo na Newcastle kuhusu kumsajili mlinda mlango wa Slovakia Martin Dubravka mwenye umri wa miaka 33. Klabu hizo bado hazijafikia makubaliano, lakini Manchester United wamewasilisha ofa ya mkopo kwa Dubravka. Mtendaji mkuu wa City pale Etihad Ferran Soriano amefutilia mbali uwezekano wa kiungo wa Ureno Bernardo da Silva mwenye umri wa miaka 28 kuihama klabu hiyo msimu huu wa joto.
Aston Villa wameshusha dau kwa mlinzi Frederic Guilbert huku wakitafuta kumuuza Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 27. Nottingham Forest wana nia ya kumsajili mlinzi wa kulia wa Ivory Coast Serge Aurier mwenye umri wa miaka 29 ambaye anapatikana kwa uhamisho wa bila malipo baada ya kuondoka Villarreal. Kiungo wakati wa Chelsea na Uingereza Callum Hudson-Odoi mwenye umri wa miaka 21 yuko tayari kujiunga na Bayer Leverkusen kwa mkopo. Everton wako kwenye mazungumzo na Manchester United kuhusu uhamisho wa kiungo wakati wa Uingereza James Garner mwenye umri wa miaka 21. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media na karibu wakati mwingine. Asante sana na tuendelee kuwa pamoja. Tunakuomba usubscribe na karibu wakati mwingine hapa Amare Media.